Mambo poa sana.
Mzima.
Mzima kabisa.
Mbona kama juu juu?
We, mechi ilikuwa ni ngumu. Opponents walikuwa wamekamia, sasa hatujui kama ni mchezo dakika 90 au ni nje ya pitch, hatuelewi, lakini mkubwa ni mkubwa tu. Quality ya kikosi cha Yanga ndio imeprove kwamba sisi ni Yanga ya Gamondi. Yeah.
Leo Namungo alikuja kitofauti.
Tumecheza nao michezo 9, huu ni mchezo wa 10. Katika michezo 9 hatukuwahi kuwa na mechi nyepesi dhidi ya Namungo. Always inakuwaga ni tough game, lakini kila siku tuna prove kwamba sisi ni Yanga. Cedric Kaze aliongea kwa kujiamini kwamba anatujua. Alisahau kwamba Yanga alikuwa anajua ni Yanga ambayo yeye alikuwa ni kocha mkuu na Yanga ya Nabi, ila Yanga Gamondi alishindwa kuielewa. Password ya Gamondi kuitoa labda yeye mwenyewe aumwe, ila hivi hivi huwezi kutoa password yake. Yeah.
Walionyesha ushindani na mchezo mgumu siku ya leo.
Acha niwape tu heko opponent wangu. Kweli wameonyesha ushindani ambao ilionyesha kwamba hii ni game nzuri na yenye ushindani. Kwa nini tusiwasifie? Tunawasifia, hongera kwao. Lakini quality imeamua. Yeah.
Nini ambacho waliwazidi sana Namungo siku ya leo japo nyinyi mmeibuka na ushindi?
Hawajatuzidi chochote, ila walionyesha kwamba wamekuja kwenye mchezo wa ushindani. Kama tunavyojua Namungo ni mechi ya 3, hawajapata ushindi hata mmoja. Mechi ya kwanza walicheza dhidi ya JKT wakafungwa. Mechi ya pili wamedraw na KMC. Leo wamecheza na mabingwa wa mara 28 ambao ni Young African, tumewafunga. Hiyo ni red alert. Namungo wanachoendelea kukifanya, watashuka daraja. Namungo watashuka daraja.
Kwa hiki walichowafanyia.
Kwa hicho walichokifanya leo, Namungo watashuka daraja. Na sisi Yanga ndo tutaenda kuwashusha daraja kwao Ruangwa. Yanga tunaenda kuwashusha daraja Ruangwa.
Mna hasira.
Tuna hasira nao.
Mnawatamani.
Tunawatamani. Tunatamani hata tucheze nao kesho asubuhi.
Si walisema zile 5-5 mlikuwa mnakutana na timu mbovu?
Hapana. Hakuna timu inayotamani kufungwa magoli mengi. Ila ukiingia kwenye mfumo wa Gamondi lazima maji utemma. Kwani wao maji hawajaitamma? Goli 1.3 clean sheet. Huyu anataka aende bato na mimi ni nani?
Hakuna kwenda bato na wewe.
Ya, unatakuwa mechi za mwanzo wagonge watu nyingi, wakija kushtuka una mzigo wa magoli, unavimba tu, unatamba. Yeah.
Walikuwa kama wanataka kuharibu jambo hivi Namungo.
Ni ngumu sana. Yaani ni wao ni ngumu kuharibu jambo letu. Yanga tuna jambo letu siku zote. Yanga tunaamua na tukiamua tunaweza. Labda waombe mechi tukacheze kwenye uwanja walioenda pre-season Black Rhino, lakini pia bado tutawafunga.
Bado.
Bado.
Mudathir Yahya ameendelea kuthibitisha kwamba yeye hapa anapafahamu na hapa ni nyumbani kwao Azam Complex.
Hii inaitwa Yanga Complex, sio Azam Complex, ni Yanga Complex. Though tunakuja uwanjani tunalipa hela kwa Bakhresa, ila wao wenyewe wanaogopa. Mbona sisi tukicheza kwenye uwanja wetu hatuchezi kama wao? Niwaambie tu, hii Yanga watembee na Piriton. Huko vibanda umiza na hizo watakuwa wameharibu TV za watu.
Kwa nini?
We, lile goli lilivyofungwa Mudathir, lazima watu wamepanic. We uogopi sai, usinigombanishe bwana.
Kama vile mlikuwa mkisubiria tu kelele moja muipige.
Na tumeipiga goal. Yaani tumepiga goal kishua goal. Yeah.
Anatokea sikujulikana Mudathir anawanyanyua mashabiki wenyewe.
Anajulikana ni mtoto ambaye uwanja anaujua. Mudathir atakukosa mara mbili ya tatu lazima afunge. Yeah.
Kama leo kuna wachezaji baadhi game ile wakataa.
Hapana, mimi kwa kuwa mimi sijaona mtu ambaye game imemkataa. Maybe wamechoka au mwalimu alitaka formation hiyo, mpira uwe slow ili kuwasoma wapinzani wake. Hakuna mchezaji ambaye game imemkataa.
Kuna waliotegemea pengine ingeisha nil, unawaambiaje?
Wameze wembe.
Shukrani sana.